Naisisitiza hiyo, roho haipendi wala haifurahii dhambi. Kinachotokea, maamuzi yataelekea wapi, inategemea nguvu ulionayo rohoni. Nguvu ulionayo wapi? Rohoni. Kamata vizuri maneno haya. Nguvu ulionayo rohoni, hiyo ndio inaamua. Baada ya bunge la nafsi yako ambayo ni moyo kufanya yale discussion kubwa ya sekunde chache, within a seconds, maamuzi ya kwamba utafanya ama huku kutafanyika, yani roho itashinda au mwili utashinda, inategemea kati ya roho na mwili wako nani ana nguvu zaidi. Si kama tunakwenda sasa, nani ana kura ya turufu? Mwenye kura ya turufu ndiye atakayeshinda. Hasa ndani ya moyo yanayojadiliwa yanaweza kuwa yanajadiliwa mabaya. Kwa nini yanajadiliwa mabaya? Ni kwa sababu unakuta ndani ya moyo hakuna si nisemaje, samahani, naomba nitumie hii lugha, hakuna wabunge wenye akili. Unakuta ndani ya moyo hakuna wabunge wenye akili ambao wanaweza kutoa ufumbuzi, wanaweza kujadili katika kweli na katika haki na katika uzuri, wakajadili vizuri. Wao kinyume chake wanajadili na kupitisha uchafu. Si kama tuko sawa sawa? Kama wabunge wa moyo ni wabovu, wabunge wa moyo ni wahovyo hovyo, wanapofanya maamuzi watafanya maamuzi kuelekea wapi? Kwenye mwili. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo sasa roho inakuwa imeshindwa, kwa hiyo tendo la dhambi linatokea. Yesu atusaidie sana. Kwa nirudie tena, baada ya mchakato kufanyika ndani ya moyo, mwenye nguvu kati ya roho na mwili, yule mwenye nguvu ndiye atakayeshinda. Kwa hiyo kama bunge la moyo halina akili, ni bunge la vilaza. Kitakachofuata hapa, wataamua kuupa mwili credit. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa mwili una nguvu kuliko nini? Kuliko roho. Tunakwenda sawa sawa. Kwa ili ufanye yaliyo mazuri, maamuzi mazuri yafanyike, lazima roho yako iwe na nini? Iwe more powerful without your, more powerful than your body. Bwana Yesu asifiwe. Yes, your spirit, your soul must be more powerful than your body. This is to say, you need the Holy Spirit. Yes, you need the Holy Spirit to win a body. You need the Holy Spirit to win your body. Yes, to overcome your body. You need a Holy Spirit. Just because you can, there is no way you can fight your body yourself. There is no way you can fight your body through your mindset. Never. Do you know why? Just because roho iko ndani ya nini? Ya mwili.